Karibu sana stesheni, karibu sana mwanamichezo, karibu sana kumsikiliza Nassoro mwenye ubingwa mara tano mfululizo wa NBC na Young Africans hivi sasa wana mataji 32 ya ligi kuu ya hapa Tanzania bara. Nassoro, assalam alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ona unaipungia kamera mikono.
Sasa hivi tunasalimiana hivi, maana hivi mikono vidole vitano, 1 2 3 4 5.
Iwe na maana gani?
Yanga kachukua ubingwa mara tano mfululizo. Kwanza sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda kumaliza ligi, tumechukua ubingwa ila kwa masikitiko. Tumechukua ubingwa kwa masikitiko kwa sababu mchezaji wetu amepata matatizo. Amepata matatizo makubwa mno. Hila mimi naomba uongozi wa Yanga chini ya afisa habari Ali Kamwe, mimi nilikuwa naomba mkeka wa kumchangia Pacome Zouzoua.
Nataka mkeka wa Pacome utembee.
Mimi namuomba Ali Kamwe. Namuomba Ali Kamwe mchango wa Pacome Zouzoua. Kwa sababu Pacome Zouzoua alipofika Yanga ndo Yanga, ukizungumzia Yanga ya mafanikio lazima utamtaja Pacome Zouzoua. Tumeenda kuchukua mara 4. Yeye sisi tumechukua mara 5. Pacome tumechukua naye ubingwa mara 4 mfululizo, Pacome tukiwa naye. Kwa hiyo mwenzetu jana amepata changamoto ya kuumia, akaumia vibaya sana. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Young Africa tulikuwa tunaomba uongozi watuwekee mkeka, watuwekee namba za malipo, tumchangie Pacome Zouzoua. Kwa nini tumchangie Pacome Zouzoua? Pacome tulikuwa tunamshangilia mazuri alikuwa anafanyaje? Anatupa. Sasa yeye kaumia, inabidi na sisi mashabiki tuoneshe upendo, tumpe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mkeka kwa msemaji wetu.
Na kile kilichotokea kwa Pacome Zouzoua, pengine una la kuzungumza?
Mimi nasikitika sana na namlaumu sana yule beki. Ujue mpira ni fair play. Pale hata kama angemsukuma ingekuwa faulo. Sio kwenda kumfanyia vile mwenzako. Kwa sababu wachezaji kazi yao ni mpira. Kwa hiyo yeye kaenda kuivunja kazi ya mwenzake pasikuwa na sababu yoyote. Sababu kama kufungwa alikuwa tayari washafungwa. Si ushaelewa? Ule mimi nauita uhuni alioufanya. Ila inshallah tumuone Mwenyezi Mungu leo kamfanyia mwenzake, kesho yeye.
Sherehe za ubingwa zinaelekea Mwanza siku ya tarehe 4, lakini tarehe 4 msimu utakuwa unatamatishwa, msimu wa mashindano ya TFF pamoja na bodi ya ligi, kwa maana kuna mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club pale Pemba, Zanzibar. Pengine Young Africans kuziweka sherehe zake siku kama hiyo, mnapanga nini ama nini ambacho mnakiona?
Sisi ligi tushamaliza. Kama tumemaliza ligi, hawezi mtu kupanga sherehe za ubingwa za Yanga zifanyike lini. Yanga kama Yanga, jana sisi tushamaliza, tushachukua ubingwa siku ya tarehe 4. Siku ya tarehe 4 sisi tutakuwa tunafanya paredi la ubingwa. Sasa wataotaka kuangalia sijui kuna mashindano gani, sijui mnasema naendelea huko, wao wataendelea. Ila sisi tarehe 4 ndio siku ya paredi. Sasa watu wataangalia, kama wanaona wao wana mashabiki wengi wataangalia mechi yao. Ila kama Yanga ina mashabiki wengi, watu wataangalia paredi. Ila sisi tunasema paredi la Yanga linafanyika Mwanza tarehe 4.
Mbona kama mnawagawa watu hivi?
Hatuwagawi, kwani unatuzuia sisi tusifanye sherehe yetu? Sherehe hazuiliwi mtu. Si ushaelewa? Yanga kama Yanga wameamua paredi lao walifanye tarehe 4, lakini nawaomba viongozi wa Yanga, kwenye paredi hii tuna kanuni, tunakulaga supu. Si ushanielewa? Nawaomba viongozi wa Yanga, kwenye paredi nyingi tunakulaga supu. Kwa hiyo najua na paredi ya Mwanza supu itakuwepo. Ila mimi naomba watuletee supu ya Simba jike.
Hilo ndo walitaka.
Ya, na waomba viongozi wa Yanga siku ya paredi Mwanza watugee supu ya Simba jike.
Kwani Simba analiwa?
Sisi wana Yanga tunakula.
Nassoro, mara ya tano mfululizo Yanga hii ambayo inasemwa kwenye midomo ya watu Yanga imechoka, Yanga mbovu, lakini inachukua mara tano mfululizo. Shida nini? Ni ligi yetu imekuwa na washindani dhaifu mbele ya Yanga?
Kwanza ukisema mara tano mfululizo, alafu ukiishia hapo tu utakuwa umeikosea na umeivunjia heshima Yanga. Maana yake umepika pilau alafu halina kachumbari. Sema Yanga akachukua mara tano mfululizo, kampiga mnyama mara sita mfululizo, sawa? Ndio inabidi uishie hapo.
Kwa kumpiga mnyama ndo kachumbari.
Kachumbari yake unawekea juu kachumbari. Sasa unaweka hivi bila kachumbari, shehe wangu. Ukisema Yanga kachukua mara tano na mnyama akapigwa mara sita mfululizo, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara, sawa, Simba na Yanga katika misimu ya karibuni, sawa, wamekutana mara nane. Mara nane hizi Simba hajapata ushindi kwa Yanga, hata goal offside hajapata.
Goal offside umelisahau pale.
Wapi?
Umelisahau pale Zanzibar.
Nitaka kukumbusha hapo.
Selemani Mwalimu.
Na mpaka leo wanalia, wanakuambia ndio ubingwa wao. Ndio ule ubingwa wa Simba. Sasa sisi ujue mimi na washangaaga wachambuzi wa Tanzania. Wanakaa kwenye media zao wanakuambia Yanga kashuka kiwango. Kashuka kiwango, timu gani imepanda kiwango? Kwa sababu Yanga anavyoshuka kiwango, maana kuna timu imepanda kiwango. Timu gani imepanda kiwango? Kwa sababu ligi imeisha jana. Yanga ndo kascore goli nyingi kwenye ligi, hakuna timu nyingine yoyote. Yanga ndo aloruhusu goli chache kwenye ligi na ubingwa nao yeye. Akashukaje kiwango? Kwa hiyo ukimwona mtu anaongea masuala kama hayo, wewe achana naye, ujue huyu mchambuzi bahasha. Kwa sababu Tanzania kuna wachambuzi bahasha na kuna wachambuzi wa mpira.
Wewe unasema Yanga haijashuka kiwango?
Ya, nikiifananisha Yanga yenyewe kwa yenyewe na bado haijashuka. Kwa sababu gani? Yanga mwaka jana kachukua NBC, kamwacha Simba pointi ngapi?
Alama 4.
Alama 4. Yanga mwaka huu kachukua NBC, kamwacha Simba alama ngapi?
Alama 2.
Alama 2. Alama 2.
Alama 2 msimu.
Ah, kwa hiyo baki mwaka huu imeshuka, mwaka jana imepanda. Hapo nitakubali wenyewe kwa wenyewe. Kama utaifananisha wenyewe kwa wenyewe, mimi nitakubali ya mwaka huu imefanyaje? Imeshuka. Ya mwaka jana imepanda, kwa sababu mwaka jana tulimaliza na pointi 80, goli 88. Mwaka huu hizo hatujafikisha. Kama utafananisha wenyewe kwa wenyewe, mimi nitakubali, ila kwa timu za Tanzania Yanga bado haijashuka. Na wametukosa mwaka huu ubingwa. Nisikilize tena maneno na hii weka. Wametukosa mwaka huu ubingwa, hawachukui tena. Mwaka huu si tuliumba hapa kati, mimi nilijua kabisa Simba atachukua ubingwa. Ila sisi tumesuluhu 5 na wao wamekuja wamesuluhu. Leo hii wanalia. Wanachulilia ni wanamlilia nani? She wangu gilimugisha huku. Gilimugisha huku. Huku kuna huku winga hii huku hii. Kuna mwanaume mmoja anatoka bara la Amerika. Sikutajii jina, ila kuna mwanaume anatoka bara la Amerika. Tajiri kakasirika ujue. Tunaenda kuchukua bara la Amerika kama alivyofanya nani Mamelodi Sundowns. Hapa kati shemeji.
Asisikii.
Hapa Clement Mzize. Kuna timu lazima watamaliza chupa za maji.
Kwani wengine watakuwa wafanyi na wenyewe usajili?
Usajili nani? Usajili wa chama. Simba usajili wa ubora wa chama ndio wanajisifia. Kamaliza ligi ana goli 6. Mtafute Yanga nani mwenye goli 6? Tafute Yanga kama kuna mtu mwenye goli 6 nikupe shilingi 100 hapa. Yanga hakuna mchezaji mwenye goli 6. Labda ukimtaja goli 6, sawa, utamtaja Ibrahim Bacca na goli 5. Yaani Liwemba 100 sawa na Ibrahim Bacca mmoja. Liwemba ana goli.
Alifunga jana.
Jana, kwa hiyo ana goli moja.
Kwa mkwaju wa penalty.
Luemba ana goli moja, Bacca ana goli 5. Kwa hiyo maana yake yule kiungo tunamfananisha na beki wa Yanga. Sababu Yanga ukienda top mfungaji top scorer wa Yanga unaenda kumpata Allan Okello ana goli 14 assist 7.
Kutoka kwa Allan Okello anakuja Prince Dube ana goli 9. Ukitoka Dube sawa, unakuja kumkamata Depu na Pacome Zouzoua ana goli 8-8 na Mudathir Yahya 8-8. Ukitoka hapo unakuja kumpata Max pia Nzengeli ana goli 7. Haya, nitajie safu za Simba wenye magoli hayo. Alafu watu wakikaa watakwambia Yanga imeshuka kiwango, nitafutie wenye safu hizo. Kwa hiyo yani wachezaji watano wa Yanga utakuta si chini ya goli, wana goli si chini ya goli 30 au 40. Ndio sawa na goli za Simba zote. Sisi tumemaliza ligi. Hila operation wetu Simba asichukue kombe la CRDB.
Kwa nini Nassoro?
Ya, sisi tunataka Simba akacheze shirikisho.
Hiyo imekaaje?
Ya. Kanuni zetu tatu tunawaambia bodi ya ligi wasibadilishe kanuni. Sababu wana tabia hapa, shangazi yao akishakwama wanabadilisha kanuni. Tunawaomba kanuni ibaki vile vile. Kanuni inazungumza kama CRDB atachukua mwingine, NBC atachukua mwingine, huyu mshindi wa pili ataenda kucheza shirikisho. Kwa hiyo kama Azam atachukua CRDB, Simba kule kwa watoto ataenda kuungana na mwenzake National Al kule. Kwa hiyo kule ndio nakotaka aende kucheza Simba. Kombe alisikii labda aliibe. Nilikwambia kombe la NBC mpaka tumechukua. Na leo nakwambia tena kutumia kipaza sauti chako. Simba CRDB labda waibe.
Nini ambacho unakiona? Pengine Azam ina msuri mkubwa wa kushindana na Simba.
Kama Azam, viongozi wa Azam, tena namtaja jina kutumia Popat, kama wataamua wakacheze mechi kweli, waondoe unazi wa Usimba, Simba anachukua si chini ya goli 3.
Unaona Simba ni dhaifu mbele ya Azam?
Sio dhaifu. Quality ya Simba na Azam, Azam ana quality kuliko Simba hata kwa mchezaji mmoja mmoja. Azam ana quality kuliko Simba.
Azam hiyo ambayo nyie mliwafunga na wakawafunga, lakini Simba ambayo nyie mmetoa suluhu nayo katika michezo yote miwili.
Sasa unasema Azam mimi kanifunga naye nimemfunga, sawa? Umesema vizuri. Simba akafungwa na Azam, wewe kamfunga Azam. Unapata kidudumizi unashindwa kuongea. Unapata kigugumizi unashindwa kuongea. Simba hajawahi kumfunga Azam mwaka huu. Susha leo. Mimi ukiniambia wewe Azam kakufunga leo umemfunga. Hapa dabi Tanzania ni Azam na Yanga wakikutana. Sisi tu mchezo mgumu tukikutana na Azam kuliko Simba. Sisi Simba kama wake zetu wa kiume tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao. Si ushaelewa? Na ndio maana nimekuambia kama viongozi wa Azam wataondoa mapenzi ya Simba kuweka pembeni. Na kuna baadhi ya wachezaji na wajua siwataji majina. Hilo wakiharibu nitakuja kuwataja majina. Wataacha unazi wao wa Simba. Wacheze mpira, Simba anapotea hii mechi. Na kama umeona kocha wa Azam hii mechi anaitaka Ibenge. Sababu jana naona first 11 yake yote aliipumzisha kusubiria hii mechi. Sasa wale waliopumzishwa nao waache unazi, watu wanataka kombe. Kwanza nataka niwaambie wachezaji wa Azam, wao kama hawajavaa medani ya CRDB hawavai medani nyingine. Si ushanielewa? Kwa hiyo wachezaji wa Azam kwanza wakapambanie wao kwenda kuvaa medani kuliko kukubali kuwa maduka. Kwa sababu Simba nakwambia kuwa maduka, kwa sababu Simba mechi nyingi za ligi mipango hakuna mtu asiyojua. Kwa watoto kuna baadhi ya wachezaji wawili watoto hawajachezeshwa. Yeye kaenda kuongea na watoto kama wale wachezaji anawataka.
Maanisha Pamba.
Pamba. Na Pamba wachezaji kama wawili hawajacheza. Kaenda kuongea na wale Pamba kama wale wachezaji anawataka, kwa hiyo akikutana na yeye wale wachezaji wasicheze, hawajacheza. Kwa ulimuona National hajacheza.
Nation K.
Hajacheza. Kuna sijui Mohamed nani sijui hajacheza mechi ya Simba. Tukaja mechi ya Coast. Sawa, mechi ya Coast nao kuna wachezaji wawili vile vile. Yeye Simba kaongea nao hajachezeshwa. Ndio mipango yake. Kichuya hajacheza mechi ya Simba na Coast. Sawa, na Kasimu hajacheza mechi ya Simba na Coast. Hapo ndipo Simba anaposhinda. Kama Azam watakataa udhaifu huu kufanyiwa hivi, Simba hawezi kwenda kushinda hii mechi.
Nassoro, sio Alan.
Wewe unataka kuona uongo, kama mimi naongea uongo. Jana KMC wameshuka daraja. Sio ushaelewa?
Wakaamua sisi hatutaki hela tucheze bato. Bila muamuzi kuweka tuta hakuna goli. So umeona KMC ndio washashuka daraja. Bila muamuzi kuweka tuta hakuna goli. Ndio maana nakwambia mechi za Simba lazima ziwe na mipango, yaani mpinzani apunguze watu asichezeshe. Kama mpinzani atachezesha watu wake, mechi zinakuwa ngumu.
Nassoro sio Allan Okello, sio Faisal Salum. Mosi ndo mumwe kutokea pale Singida Black Stars ndio anachukua kiatu cha ufungaji bora.
Ya. Kwanza mimi nimpongeze Mosi. Nampongeza kwa sababu yeye kaingia dirisha dogo kama Allan Okello. Sushelewa. Nampongeza yeye, nampongeza na Allan Okello. Wameingia dirisha dogo hilo, wamekuja kuwaonyesha wachezaji walioanza kuwa nyinyi sio kitu kuliko sisi. Mosi kamaliza ana goli 17. Maana jana akafunga trick ya pili. Kamaliza na goli Ya pili.
Sio trick ya tatu.
Yeye kwake mbili. Hat-trick zimefungwa 4.
Kwa upande wake.
Hat-trick zimefungwa 4. Yeye kafunga hat-trick 2.
Hapo nimekuelewa.
Si ushaelewa? Yeye kaja kuleta changamoto kwa sababu ukija dirisha dogo unacheza mechi chache tofauti na wale walioanza. Yeye kaenda kufikisha goli 17, ndio mfungaji bora, top scorer wetu. Sawa, akitoka yeye top scorer anafuata Faisal Toto Salum. Ana goli 15. Ila Faisal Toto Salum kaanza ligi. Si ushaelewa? Kaanza nini? Kaanza ligi. Anakuja nani? Allan Okello Starboy ana goli 14. Sasa kwa hawa wote hapa MVP unampata Allan Okello. Sio kwa sababu mimi Yanga na Allan Okello anacheza Yanga. Hapana shehe wangu. Namba za mpira. Tukimzungumzia top scorer ana goli tu 17, ana assist. Si ushaelewa? Ana goli tu 17, ana assist. Tukimfuata Faisal Toto Salum. Faisal Toto Salum ukienda kwa namba anaonesha kabisa anafaa MVP kwa sababu ana goli 15, ana assist 7. Kashiriki katika goli 22.
Ana assist 8.
Assist 8. Sawa, kwa hiyo kashiriki katika goli 23. Kama kashiriki katika 23, namba zinamruhusu kwa MVP. Ila anakosaje MVP? Hakuna duniani ligi yoyote MVP kapewa na kadi nyekundu. Si ushanielewa mpaka hapo? Faisal ana kadi nyekundu. Hawezi kupata MVP. Hakuna ligi duniani MVP kapewa na kadi nyekundu. Ukimtoa Faisal, mwene namba anakuja Allan Okello. Amefunga goli 14 na assist 7. Sawa sawa, kashiriki katika goli 20. Jana katoa assist, ana assist 8. Kashiriki naye katika goli 20 na ngapi? 23. Sawa, kama kashiriki katika goli 23, hakuna shida kumzuia MVP. Na kama unamkataa Allan Okello MVP, Djigui Diarra. Djigui Diarra ndio kipa bora tunamzungumzia sasa hivi ndani ya ligi yetu. Kwa sababu ndo ana clean sheet, hakuna kipa yoyote aliyoipata. MVP anapataje? Yeye ndo kaisaidia timu yake kuchukua ubingwa. Kama unamnyima Allan Okello, Djigui Diarra anachukua MVP. Huwezi ukaenda kumpa MVP Mpanzu, shehe wangu. Ana goli 6. Ana goli 6 na assist 8. Kwa hiyo maana kashiriki katika goli 14. Kuna watu huko wameweka goli 23, goli 24. Kwa hiyo kwa Simba sijamuona MVP yoyote.
Mimi nikushukuru Nassoro.
Asante.